Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Leo somo letu tujifunze kumngoja Mungu wetu kwa saburi. Kwa saburi manake kwa kusubiri, lakini kunakotakiwa. Kwa kusubiri tunaweza kuangalia maneno ya Mungu kama alivyo katika Warumi ile sura ya 8 mstari wa 24 hadi ule wa 25. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho? Bali tukitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo amezungumza upekee wa mteule, upekee wa mtu wa Mungu aliye katika Kristo Yesu. Kuanzia ule mstari wa kwanza kabisa, unaona anaonyesha neema ya Mungu iliyo kwa watu wake, kwa wanaojua sana na wasiojua sana, kwa wasomi na wasiokuwa wasomi, kwa matajiri na wasiokuwa matajiri. Anasema sasa basi, mtu akiwa katika Kristo Yesu hakuna tena hukumu ya adhabu. Mungu wetu asifiwe. Lakini anaendelea katika hiyo, anaonyesha wazi kwamba huyu mtu ambaye neema ya Mungu iko pamoja naye, ile sheria ya dhambi na mauti haina kazi juu yake. Mtu huyu yuko huru, ameokolewa, analindwa na nguvu za Mungu kwa sababu amejisalimisha kwa Mungu. Tunaona sasa, nisingependa tu kusoma mistari yote hii, lakini nataka kukuonyesha kwamba Warumi hii sura ya 8 anaonyesha upekee wa mtu aliyemwamini Yesu, kwamba nguvu za Mungu zinamlinda. Ukipata nafasi, ukienda nyumbani, utenge muda huo usome kama sadaka, au kama unavyokwenda kumtembelea mtu. Soma mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Utagundua ni jinsi gani mtumishi wa Mungu huyu alivyotambua umaalumu na upekee wa mtu wa Mungu. Nyie ni watu wa kipekee wapendwa. Bwana asifiwe. Nyie ni watu maalumu sana kwa Mungu. Hai, tunaona ule mstari wa 24 na 25 anajaribu kuzungumzia kwamba Bwana, tuliokolewa kwa taraja. Taraja manake maana nyingine ni imani, kutarajia kupata kitu. Anasema huwezi kutarajia kitu ambacho unacho tayari. Hicho huwezi kusema unakitarajia kwa sababu si unacho. Anasema sasa unachokitarajia ambacho hujakiona, japo unakitarajia, na ndiyo imani yenyewe. Pia katika Waebrania sura ya 11 ule mstari wa kwanza unaweza kuona imani ni nini. Na huyu anasema taraja, taraja ni namna ya imani. Ni tafsiri nyingine tu, lakini anamaanisha kutarajia kupata kitu ni imani. Tunapotarajia kuna kungoja pia. Anasema basi kama tukitarajia kitu ambacho hatukioni, basi mnajua ule mstari wa 25 amemalizia na kusema basi kama kitu cha thamani unachokitarajia hujakiona, basi sasa unatakiwa ukingoje, lakini kwa saburi. Naomba nisome tena huu mstari wa 25. Bali tukitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Haleluya! Tunatarajia kwenda mbinguni, si ndio wapendwa? Tunatarajia kwenda mbinguni, kwa hiyo lazima tusubiri. Amina. Usijiwaishe. Watu wengine wanaweza kuwahi kujipeleka. Ukijipeleka hiyo sasa Huendi mbinguni na kwenda kwingine. Kwa hiyo tunamngoja Bwana atupeleke mwenyewe. Lakini tunaona mwandishi wa Zaburi, ile Zaburi ya 37 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 7, anazungumza kuhusu kumkabidhi Bwana njia yako. Naomba tusome. Nitasoma wa 5 hadi wa 7. Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana na umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Hatumungoji kama vile tunavyongoja basi kwenye kituo cha mabasi, au hata ukipenda tuseme viwanja vya ndege, kama abiria wanavyokuwa wako pale, wakunywa anakunywa, wakuzungumza vibaya anazungumza vibaya, wakulaumu analaumu, vyovyote vile, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kusema anavyotaka, ili mradi asivunje sheria za nchi, lakini za Mungu anazivunja nyingi. Haleluya! Kwa hiyo mtu anaweza kuzungumza vyovyote vile, akazungumza vyovyote vile, akafanya vyovyote vile, wakula akala, wakunywa akanywa, wakucheza akacheza, ili mradi tu anapoteza muda mpaka muda ufike. Haleluya! Na tunapomngoja Mungu au tunapomsubiri Mungu, hatusubiri kama kwenye viwanja vya ndege na vya usafiri wowote ule, lakini tunasubiri inavyotakiwa. Mwambie mwenzako, msubiri Bwana, mngoje Bwana inavyotakiwa. Amina. Unapomngoja Bwana, kuna jinsi unavyosema, kuna jinsi unavyotakiwa kuonekana, kuna jinsi unavyotakiwa kutembea, kuna jinsi unavyotakiwa kufanya mambo fulani fulani unapomngoja Bwana. Mungu wetu asifiwe. Na tunapomaliza maombi, tunapokuwa tumemngoja Bwana hatujajibiwa, kuna vitu vinaingia ingia humo. Kuna vitu vinaingia ingia na vya shetani vinaingia humo, vinapita pita. Kuna vitu vinapita ili kungoja kwako kusiwe na matunda, yaani upoteze muda. Unakuwa ni kama kungoja usafiri, usafiri ukaja ukakuacha na uko pale pale. Kwa hiyo bado unaweza kumngoja, unachoita kumngoja Mungu, lakini humo ukafanya makosa isiwe kumngoja Mungu, bali ukawa umesubiri vitu vingine tofauti. Haleluya. Ndio maana nimesema tujifunze kumngoja Bwana, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama hofu na mashaka na fadhaa zinavyoweza kumfanya mtu wa Mungu aliyekuwa amemngoja Mungu, aliyekuwa ameokoka, akajikuta tena ametoka, amekwenda kusikojulikana. Naomba tuangalie maandiko fulani katika Agano la Kale. Ili iko katika Kutoka sura ya 33 mstari wa 19 hadi ule wa 23. Kutoka 33 kuanzia ule mstari wa 19 hadi wa 23. Hizi habari zinahusu mkutano wa watu wa Mungu, watu ambao walikuwa wamekombolewa kwa mkono wenye nguvu wa Mungu. Maneno ya Mungu yanasema, haya ni maneno ambayo ni majibu, ni mazungumzo ya Musa mtumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe. Naanza kusoma. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi.
Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Haleluya! Hii ni kauli ya Mungu, ni majibu ya Mungu. Ukipenda unaweza kuanza kusoma mstari wa kwanza na kuendelea wa sura hiyo. Unajua kuna kisa kimoja kibaya sana kilitokea baada ya kufika kwenye kambi fulani. Musa aliuaga mkutano. Kama hivi mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi alivyotoka kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya huduma, na baadaye akapata hata maombi huko. Musa aliyekuwa kiongozi mkuu alitoka akaenda kwenye maombi kwenye mlima kukaa na Mungu, akakaa siku nyingi. Ingawa alikuwa amewaaga watu hawa, wakaingiwa na fadhaa, wakaingiwa na msononeko, wakasubiri na kusubiri, wakasema hapa lazima tufanye ufumbuzi. Kama tulikuwa tunamuona kiongozi wetu hapa anazungumza na Mungu, anazungumza na Mungu, tunapewa maelekezo, pita kushoto, pita kulia, tukifuata hiyo nguzo, tukifuata nguzo ya moto, tukifuata nguzo ya wingu. Sasa hakuna mtumishi wa Mungu hapa, tutaongozwa na nani? Nani atakuwa mbele yetu? Ingawa kwa kweli nguzo ilikuwepo usiku ya moto na mchana ya wingu, lakini kwa kumkosa Musa pale, wakaona ni kama wamekosa Mungu, wamekosa kila kitu. Kwa hiyo wakaamua kufanya kama walivyokuwa wanafanya wakiwa katika nchi ya Misri. Kule Misri wale walikuwa ni wapagani, wanaabudu miungu, wanaabudu kina Kashasila, wanaabudu Kimuli, wanaabudu Wamara, wanaabudu mizimu mingi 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 na kina Mugasha na kadhalika. Kwa hiyo walikotoka huku ni mfano wa watu waliotoka kwenye dhambi, watu ambao wameokolewa, watu ambao wameokolewa na Yesu, wakatoka nchi ile ya utumwa, wakaja wakafika katika kutafuta mwelekeo na uongozi wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Musa akimtafuta Mungu ili wapate mwelekeo. Watu hawa hawakuvumilia, fadhaa ikawazidi, hofu ikawazidi, uvumilivu wao ukafikia mwisho. Wakaamua kufanya yale yale waliokuwa wanafanya Misri. Wakamlazimisha Haruni. Haruni wakamwambia, tutengenezee ndama. Wakatengeneza ndama wa sanamu na kisha wakashangilia, wakaanza kumwabudu. Sasa Musa anatoka mlimani, ana upako, amejaa nguvu za Mungu, ana mipango mizuri kwa ajili ya Israeli, amepewa jinsi atakavyowaongoza, amepata nguvu za Mungu. Anafika anakuta wanashangilia ndama. Alisikitika sana. Kwa hiyo sitaki kuendelea na story hiyo kwa urefu, lakini walipata adhabu kubwa, maana waliuawa kama watu 3,000 hivi. Lakini pia Musa akarudi mbele za Mungu, akaenda kwa Mungu akasema, Mungu, najua rehema zako ni kuu, najua uaminifu wako ulivyo. Hapo ilikuwa Mungu alitaka kuwafuta watu wote aliowatoa Misri. Musa akasema, hapana, watu watasema umewatoa huko kuja kuwauia hapa, kumbe wewe wala sio Mungu wao, ulitaka tu kuwaleta kuwachinja hapa, uwamalizie hapa. Basi Mungu akawa amegairi.
Lakini Mungu akawa amewasamehe. Na sasa Musa, mistari iliyotangulia kidogo nyuma ya hii, alikuwa anamuomba Mungu aonyeshe utukufu wake. Maana Musa aliona, jamani, jinsi tulivyo najisika hivi, jinsi tulivyomkosea Mungu hivi, na nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu sasa siusikii. Hebu tumuombe Mungu, Mungu nakuomba sasa utukufu wako uonekane, ni ukuone utukufu wako. Bwana asifiwe. Utukufu wako ndio ninauhitaji, maana yake uwepo wa Mungu. Watu wa Mungu wanapokuwa sehemu, kama wewe ni wa Mungu, utajua kwamba hapa kuna nguvu za giza, utajua hapa kwamba kuna nguvu za shetani tena nyingi, alafu utajua kwamba hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa uviandike ubaoni au vijibu kwenye mitihani, saa zingine vitakushinda, lakini unasikia kuna ushuhuda, mwili unashuhudia na roho yako inashuhudia kwamba hapa kuna uwepo. Bwana asifiwe. Musa alikuwa anasikia uwepo umepungua, anasema mimi nataka nione utukufu wako Mungu, naomba tena utukufu wako uje unidhihirishie. Sasa hii mistari tuliyoisoma yote hapa yalikuwa ni majibu ya Mungu. Anasema hata hivyo Musa, dhambi yako imekwisha kusamehewa na watu imekwisha wasamehe, lakini kwa kweli hamtaniona mkapona, maana mimi ni Mungu mtakatifu, ninyi mmejaa dhambi, mmejaa mambo yasiyofaa. Kwa hiyo mkiniona mnaweza kufa, lakini kuna nitakalolifanya. Haleluya, haleluya! Nitakalolifanya hapa karibu nami kuna mwamba. Sema mwamba. Hapa karibu nami kuna mwamba, alafu wewe utasimama juu ya mwamba huu. Na huu mwamba mimi nimeufananisha na Yesu, maana Yesu Kristo anasema yeye ni mwamba. Tena yeye ni mwamba hata ule uliokuwa unapigwa jangwani unatoa maji, unaambiwa ni Yesu mwenyewe. Haleluya! Yesu Kristo akasema ukisimama katika huo mwamba, wakati utukufu wangu utapita, kuna ufa pale. Ufa huo utaingizwa mle, alafu mimi nitaweka mkono wangu juu yako katika ufa huo, alafu nipite, utukufu wangu siuone, alafu nikishatoka, nikishapita, utukufu wangu mtauona, utauona, utaona hata kwa nyuma. Maneno haya, mnajua Agano la Kale ni kivuli cha mambo yajayo. Hiki kisa kizima ya maneno haya ya Mungu yanaonyesha neema ya Mungu inayowabeba watu wote, hata wewe ukiwemo. Haleluya! Kwamba wewe ukasimama karibu na Mungu kwenye mwamba, alafu utukufu wa Mungu unapopita utafichwa kwenye ufa, kwenye mwamba ule ule, lakini mkono wa Mungu utakufunika ili usidhurike, na baadaye utauona utukufu wa Mungu unapita. Maneno haya nimeyafananisha ndugu zangu. Aliposema ufa huu, naomba huo mstari unaozungumza habari za ufa. Unaona ile Kutoka 33. Angalia ule mstari wa 22. Wanasema kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa wa ule mwamba. Sema ufa wa ule mwamba. Ufa wa ule mwamba. Na mimi huo ufa nimeulinganisha na mkuki uliopigwa katika ubavu wa Yesu. Haleluya. Ndani ya ubavu wa Yesu ule mkuki uliacha ufa. Na huu ufa ilitoka damu na maji. Na damu na maji hii, kila Mungu anapotaka kufanya kitu kwa wanadamu anaangalia ile damu iliyomwagika. Haleluya. Ile damu iliyomwagika inatufunika madhaifu na mfadhaiko wa kila namna, ukiruhusu kasimama kwenye mwamba. Mwamba nimeufananisha na neno la Mungu, na mwamba ni Yesu mwenyewe. Na ufa nimeufananisha na ubavuni mwa Yesu ambao mlitoka ile damu na maji, ambayo kwa hiyo tunatakaswa, tunawezeshwa, neema ya Mungu inakuwa juu yetu na tunapita kwa ushindi tunaposimama kwenye ule mwamba. Haleluya! Kuna neema ya kutuvusha. Mungu akasema, simama hapa karibu nami kwenye mwamba na kwenye ufa utaingia utukufu wangu unapokuwa unapita. Madhaifu yetu na kushindwa kwetu kunafunikwa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Huyu Musa alitaka utukufu mtangulie, na hii inakuwa mara nyingi ni kama kwetu sisi tunataka saa zingine kuona tunavyotaka. Labda Musa alitaka kuona milipuko, alitaka kuona kama moto unawaka ili Mungu ajidhihirishe, alitaka kuona vishindo na mikiki mbalimbali. Lakini Mungu akasema hapana. Mara nyingi Mungu hapendi kujidhihirisha jinsi tunavyotaka sisi. Haleluya! Na ndiyo maana hatutakiwi kumpangia Mungu tunapokuwa kwenye maombi ili majibu yaje kwa mitazamo yetu. Mungu ana jinsi anavyoleta majibu yetu. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kumungoja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Najua siku moja mimi nilikuwa na shida. Tena nilikuwa na shida ya 10,000. Na nilijitahidi kuomba, lakini pia kupita pita kwa watu nilioamini kwamba wangenisaidia. Kitu kilichotokea, wote wakatoa udhuru, hakuna aliyenisaidia. Wote niliofikiri kwamba wangenisaidia. 10,000 wakati huo ilikuwa ni nyingi, usiseme sasa na mtumishi. Ilikuwa ni nyingi. Hapo ilikuwa ni kwenye miaka ya 90 na kitu. Lakini nilipozungumza na mpendwa mmoja, mama aliyeachika, aliyeachwa kabisa, akatelekezwa na watoto, nikaja kuzungumza naye, nikamwambia jinsi nilivyokuwa namuomba Mungu na nilivyopita pita. Akasema unahitaji hizo? Akasema ndio. Akasema mimi hizo sina, lakini nina 6,000. Na 6,000 naweza kukupa, utanirudishia baadaye. Mimi nikataka kuzikataa kwa jinsi nilivyokuwa namuona na udhaifu wake na nini. Lakini kwa sababu nilikuwa nimebanwa sawa sawa, nikasema hizi acha nizipokee, labda nitatafuta muujiza mwingine wa 4,000. Kilichotokea, nikazipokea, nikamshukuru Mungu. Baadaye nikaenda kujaribu kufanya kile nilichotakiwa kufanya kwa 10,000. Zile zikatosha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zile 6,000 zikatosha kwa matumizi niliyohitaji kutumia kwa 10,000. Na nilipokuwa ninamshukuru Mungu, hapo akili ilikuwa haijazinduka. Nilikuwa namshukuru Mungu na tafakari ukuu wa Mungu. Nikajaribu kutafakari. Nikaona Mungu alifanya miujiza mara mbili. Muujiza wa kwanza ulikuwa ni wa kupata mahitaji niliyokuwa namuomba Mungu. Haleluya. Lakini muujiza wa pili ulikuwa ni kuzipata sehemu nisikotarajia, sehemu ambako unaona hazipo, hata macho yanakataa, hata akili inakataa kwamba hapa hazipo, lakini zikatoka za kunifaa mimi. Amina. Lakini kwa kweli mimi nilikuwa na unafuu wa maisha kuliko yeye, ingawa nilikuwa na shida ya hiyo 10,000. Lakini akanisaidia huyu ambaye mimi unafuu wangu ulionekana haufai, nimesaidiwa na mtu niliyedhani kwamba nina unafuu wa maisha kuliko yeye. Na mimi ninachotaka kuambia ni nini hapa ndugu zangu? Nataka kuambia tusimwekee Mungu dirisha moja au mawili unakotaka majibu yako yatokee. Haleluya. Tumungoje Bwana. Somo letu ni kumungoja nani? Bwana.
Tena katika hali ya ukame, ili Mungu adhihirishe ukuu wake na uweza wake, na hivyo utukufu wa Mungu utaendelea kuonekana. Nikawa nafikiri habari za mtu mmoja, Eliya. Katika Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 kuna habari za Eliya. Huyu mtu kulikuwa na ukame uliosababishwa na dhambi ya Israeli. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 inazungumza habari za Eliya na jinsi Mungu alivyomsaidia huyu mtu wa Mungu. Naomba tusome maneno haya. Tusome Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 mstari wa 2 hadi ule wa 6. Nitajaribu kusoma haraka maana muda sio rafiki. Neno la Bwana likanijia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimeamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Kunguru ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Tunajifunza Eliya. Eliya ni Myahudi, ni Mwisraeli ambaye alifundishwa mambo mbalimbali. Tunaona katika uhitaji wake, kwa vyovyote akamwomba Mungu. Akamwomba Mungu, ni sawa, nimetoa neno la unabii, kweli mvua sasa hainyeshi, sasa njaa imepiga kila eneo, haina hata mimi sina chakula. Yeye pamoja na kutoa unabii kwamba njaa itapiga Israeli miaka 3.5, yeye hakuwa na godown, hakuwa na gara, hakujiwekea chakula cha kumtosha. Kwa hiyo uhitaji ulikuwa ni mkubwa hata kwa Eliya mwenyewe nabii. Kwa katika kuomba, Mungu akamwambia, nenda kwenye kijito cha maji ambacho utakuwa unakunywa maji hayo na kunguru watakuletea chakula. Na Eliya hakujua kabisa kwamba chakula atakacholetewa ni chakula gani. Anashtukia tu kunguru hao na nyama na mikate, akala akanywa. Iliendelea hivyo mpaka kijito kilipokauka, na Biblia haisemi alikaa katika hali hiyo kwa muda gani, lakini ninachotaka ni kuonyeshe, naomba tuangalie Walawi sura ya 11 mstari wa 13 hadi wa 15. Kumbuka huyu kunguru ni ndege mchoyo sana, ni mchoyo sana hasa kwa nyama, lakini mbaya zaidi anakuwa mchoyo kwa nyama ambazo hajaachiwa. Hii ni za kuokota okota na mifupa ikiwemo na nini. Kwenye machinjio utakuta kunguru wengi wanaokota okota vile viminofu vilivyodondoka na mifupa na kadhalika. Na kunguru hawa walikuwa ni wa aina hiyo hiyo, wanapeleka nyama mdomoni, wanapeleka kwa mtumishi wa Mungu, wasile nyama hiyo. Sijui muujiza alikokuwa anaufanya Mungu siujui, kwamba walikuwa wanafanyaje mimi sijui, kwamba walikuwa wanabeba au wanaleta mikononi, kwenye miguu yao au kwenye mdomo sijui, lakini ninachojua walileta nyama na mikate kwa mtumishi wa Mungu Eliya. Naomba nisome maneno haya kama yalivyo. Kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu, hawataliwa, ndio machukizo: tai na furukombe na kipingu, naomba uendelee, na mwewe na kozi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake. Hawa ni ndege wachukizao walio najisi, ambao hawataliwa wala hawataguswa, vitu najisi. Lakini nataka nikuonyeshe hapa mtumishi wa Mungu Eliya, kwa sababu aliambiwa na Mungu, alilitii neno la Mungu. Kumbuka huyu ni Myahudi aliyefundishwa katika utoto kwamba hivi ni vitu najisi, ni machukizo. Kunguru anamletea chakula akala, akamletea nyama ambayo kunguru ni chakula chake anachokipenda sana, akala. Kwa hiyo muujiza ulikuwa ni miujiza miwili. Muujiza wa kwanza ni kuletewa chakula na kunguru, lakini muujiza wa pili ni kunguru alivyo najisi na kumletea mtakatifu wa Mungu chakula akakila. Lakini ya tatu ni kwamba asikile mwenyewe akamletea mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaona, yote haya yanaonyesha nini? Yanaonyesha wazi kwamba tunapomngoja Bwana tusiweke masharti ya nini kitatokea. Kama Eliya mtumishi wa Mungu na nabii ambaye ni Mwisraeli, kama Mungu amengetaka ushauri kwake au angemwambia mapema, angesema Mungu, ndege hao ni najisi jamani, siwezi kula kitu ambacho kimeletwa na ndege wachukizao kama kunguru. Jamani, sio ataweka kwenye domo lake, sio ataweka kwenye makucha yake yale machafu, sio ataweka kwenye nini, vitu kama hivyo. Katika akili ya kawaida ya nabii Eliya angekataa. Kama angekataa, muujiza ungekuwa umekoma, si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kusema na ninachotaka uone, mtumishi wa Mungu, wewe uliyengoja, wewe uliyekwisha kuomba mara kadhaa, wewe ambaye umekaa umemsubiri Mungu na kuomba, usifadhaike ukawa kama Israeli. Maana mfadhaiko unaondoa fikra za kawaida, unatoa ufahamu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Unatoa kule kufikiri kwa kawaida. Mfadhaiko, huzuni, matatizo yanayobana watu wakafikiri kwamba wameshindwa, wakakata tamaa. Mara nyingi wanakosea katika maamuzi yao, wanakosea, wanamkosea Mungu, na hiyo inaweza kukufanya ukafika mahali pabaya kwa sababu ya kukata tamaa na kuto kusimama kwenye mwamba ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo katika kusubiri, zingatia hili. Unasimama kwenye mwamba ambaye ni neno la Mungu, ambaye ni kwa Yesu mwenyewe aliyetufundisha, na hivyo hutakosea. Saburi yako itakuwa halali ya kupokea kile Mungu anachokusudia ukipokee, hujachelewa. Mungu anajua unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, yale maandiko niliyoanza nayo ya Warumi, Paulo anajaribu kuonyesha wazi kwamba Mungu ni baba yetu. Ile Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 18. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, maana tuliteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kusubiri kuna mambo yanafanana na mateso. Katika kusubiri kuna maumivu mengine yanaweza kutokea. Hayo nataka uyaone ukitegemea kwamba Bwana, utukufu unaokuja ni mkuu. Mungu wetu asifiwe. Mstari tunaomaliza nao ni Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 ambao hatutasoma. Unazungumza jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa kawaida ya wanadamu. Lakini Hiyo ni kawaida wanadamu kupita katika vipimo mbalimbali ili wasubiri, ili wapate thawabu inayowastahili kwa sababu wamemsubiri Bwana, wamemngoja Bwana. Na hiyo anasema halikuwapata ninyi. Lakini pamoja na hayo Mungu ataleta mlango wa kutokea. Haleluya! Mlango wa kutokea uko karibu na wewe, ni kwamba tu hujauona. Neema ya Mungu ipo kukusaidia na kukubeba. Utavuka tu mpendwa. Haleluya! Utafikia malengo, utafikia unachokihitaji kwa sababu neema ya Mungu iko karibu na wewe. Naomba tusimame.